Ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mtazamaji wa Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, mambo kama tunavyoona yameendelea kufana hapa katika maonesho ya kuku na ndege wafugwao. Na hapa mbele yangu nimefika kwenye banda lingine, na banda hili ninavyoangalia limeandikwa Farmers Center. Farmers Center ni kina nani? Tusikilize hapa kutoka kwa mmoja wa wafanyakazi wa Farmers Center. Habari yako?
Nzuri kabisa.
Heshima yako.
Nashukuru.
Watazamaji wangependa kujua wewe ni nani na uko katika kitengo gani hapa Farmers Center?
Mimi ni Dr. Mushi wa kampuni ya Farmers Center. Farmers Center ni kampuni ya wazawa. Kampuni hii ina zaidi ya miongo miwili katika uzalishaji wa dawa bora kabisa za mifugo. Tumepata kile kibali cha kimataifa, yani ile certificate ya kimataifa ambayo inaitwa GMP certification. Hii ni haya ni matokeo makubwa kabisa katika utafiti na katika usambazaji wa pembejeo za kilimo, dawa za mifugo za kila namna kama zinavyoonekana mbele yenu hapo. Sisi ni wadau wakubwa kabisa kama wazawa.
Aha. Kwa hiyo kwa upande wa dawa na kwa upande wa mifugo, ilishawahi labda kutokea, kunajua kuna ile unampa mfugo labda dawa, hata kwa binadamu inatokea kwamba nilikunywa dawa hii haijanisaidia, sijui dawa hii inafanyaje. Hii ishawahi kutokea kwa upande wenu nyinyi katika masuala ya mifugo na kutoa dawa?
Sisi kitu tunachoamini ni kwamba kwa upande wa utoaji wa dawa tunatoa kitaalamu kulingana na hitaji la yule mnyama au ndege au vitu kama hivyo kwa utaalamu. Dawa zetu zikitumika kama ipasavyo, matokeo ni mazuri kabisa, hakuna mjadala juu ya hilo. Na sisi tunaamini kwamba neno la mwisho linatoka shambani. Kama unavyoona kuna hitaji la kila mmoja, kwa wale wafugaji wa chini kabisa, wale wafugaji wa juu kabisa na wale wa kati. Kila kitu kipo hapa kama unavyoona.
Na mezani hapa naona kuna dawa nyingi. Labda ungeweza kututajia hata baadhi ya dawa mbili tatu ambazo zipo hapa.
Kwa kweli kama zinavyoonekana mezani hapa ni dawa za aina tofauti tofauti. Kuna dawa ambazo ni asili ya vitamins, nyingine ni antibiotics, kuna ziko katika hali ya umajimaji, nyingine ziko katika hali ya unga unga, katika vifungashio tofauti tofauti. Kama tunavyoonekana kwa zile za unga zinaanzia gramu 30, zinakuja gramu 100 na kuna kuja nusu kilo na mpaka kilo 1. Na zile ndogo zile za majimaji zinaanzia cc 100, 250, 500 mpaka lita 1 na lita 5 zipo vile vile. Lakini kama zilivyo ni dawa za kila namna au bidhaa za kila namna kulingana na mahitaji na mbalimbali ya walengwa ambao ni mifugo.
Sasa leo tupo kwenye haya maonesho ya kuku na ndege wafugwao. Sasa tunaona kuna vibanda vingi na kila kibanda kinaonyesha bidhaa zake. Sasa kwa upande wako wewe, unadhani kuna umuhimu gani wa association katika poultry industry?
Sisi tunaamini kabisa kwamba tunaamini kwenye uchezaji kwenye level ground. Na tunaamini kabisa kwamba pamoja tunaweza tukaendelea kulikuza soko la bidhaa zetu na soko kwa ujumla na kuinua uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja, kikundi cha watu na kama taifa kwa ujumla na majirani zetu, kwa sababu sisi pia tumejikita sana nje ya nchi kutokana na uwepo wa ile GMP certification tuliokuwa nayo. Tuko maeneo mengi karibu Afrika Mashariki yote tumekava na nchi nyingine za jirani.
Sawa, na kupa nafasi umkaribishe mtazamaji Farmers Center.
Tunawaambia kwamba kwa watazamaji tunawaambia karibuni sana Farmers Center, mjipatie bidhaa nzuri kwa bei nzuri. Sisi tuko vizuri kabisa kuanzia kwenye utafiti mpaka inapomfikia yule mlengo wa mwisho kabisa, na bei zetu ni rafiki kabisa. Kila mtu anaweza kupata bidhaa kutoka Farmers Center na ikamfikia katika hali ile ambayo ni ya uhakika na usalama, na tunajali sana usalama wa afya ya mtumiaji, afya ya mnyama pamoja na mazingira. Tuko very sensitive kwa hilo. Karibuni sana Farmers Center. Tuna kila sababu ya kujivunia uzalendo wetu kwa sababu tumemfikia kila mmoja. Ukienda kila mahali katika Tanzania tuna branches, tuna outlets. Mbali ya kwamba kila agrovet ukiwauliza historia ya Farmers Center wanakuambia hatuwezi bila Farmers Center. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Farmers Center itabaki kuwa Farmers Center. Karibuni sana, mjipatie bidhaa nzuri kama zinavyoonekana mbele yenu hapo.
Asante sana.
Yeah. Asante sana ndugu mtangazaji.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.